Siku ya leo unaweza mkuona kidogo kuna surprise kubwa, na ndugu yangu hapa amevaa kofia ya Chadema M4C.
M4C.
Huyu Chadema damu jamani, huyu ni Chadema damu, na huku niko na ndugu yangu, yeye hajavaa kofia lakini ni mwanachama Chama cha Mapinduzi.
Sahihi.
Mimi ni mwanaharakati, mwanaharakati huru, lakini siku zote nimekuwa nikiimba nyimbo ya kutaka Tanzania kuwa taifa salama na taifa lenye amani kama rais wetu anavyoongoza.
Ndio.
Mimi ninapompongeza rais wetu haina haja ya kulalamika. Maana Chadema kila kitu mnapinga. Ushanifahamu? Sasa leo hatuzungumzii hayo kwanza, haya kwake haya. Tunataka tuangalie ndani ya Chadema kinachoendelea kwa mtizamo wako wewe unaonaje? Na unamhitaji nani?
Ndani ya Chadema kilichopo na kinachoendelea sasa ni swala la kuiona demokrasia ikitamalaki.
Kidogo.
Ingawa wengi wenu CCM na baadhi ya mambo mengine au na watu wengine wanaona kuna mnyukano, ule si mnyukano, ule ni demokrasia inatafutwa. Tunapoenda kuitengeneza demokrasia ya kweli, ni lazima tuionyeshe, kwa sababu chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo. Kwa hizi ni fact au mipango au harakati za kwenda kuitafuta demokrasia iliyo safi, salama na iliyo huru na inayoelezeka. Kwa hiyo huu mnyukano unasema wewe mnyukano, mimi sioni kama ni mnyukano, ni swala zuri la kidemokrasia kwa sababu ni kipindi chetu sasa kinachokwenda cha uchaguzi. Uchaguzi kwa level ya taifa, maana yake lazima tupate kiongozi wa kitaifa. Tumekuwa na kiongozi wetu wa kitaifa kwa miaka 21, 2025 mwakani, lakini tumekuwa na viongozi wawili huko nyuma wa kidumu miaka mitano mitano, jumla chama chetu kina miaka 30 sasa. Yeye Mheshimiwa Mbowe ana miaka 20 sasa hivi 2024 ndani ya chama kama mwenyekiti.
Ndani ya chama.
Sasa basi, kama chama kinachojitanabaisha ni chama cha demokrasia na maendeleo, kimsingi ni lazima tuende kwenye halisia wa demokrasia tunayoihubiri. Mimi ukiweka
Naomba rudia tena kwanza, kimsingi twende.
kwenye demokrasia tunayoihubiri, labda umenitaja tu Kasambala, ningependa ujue angalau kidogo kwa ufupi.
Mimi nakufahamu kama Kasambala eh. Nakuja huko huko nikujue wewe cheo chako ni nani. Ushanifahamu eh?
Sawa.
Ngwani ule ulikuwa ni utangulizi tu.
Amina.
Basi anza kujitambulisha sasa cheo chako.
Basi ukiondokana na mengine yote kwa utambulisho, naitwa Leonard Athanas Kasambala. Kabila langu ni Msukuma. Si sawa na mwenda zake Magufuli. Tunatofautiana majimbo kadhaa kumfikia yeye. Lakini kiimani ni Mkristo Mkatoliki. Ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya haki na amani ya kata au parokia hii ya Mji Mwema.
Ya Mji Mwema eh?
Ni Mkatoliki tambua, lakini ni mjumbe wa kamati ya haki na amani kitaifa inayosimamiwa na katibu wetu Father Padre Kitima, kama unamsikiaga.
Kwenye Mkatoliki eh? Kitima. Sana msikiaga namfahamu.
Basi kama unamsikiaga yule, sisi tunawajibika kwake.
Kuna
Kwa hiyo unachoona yeye anakitoa, manake sisi ni sehemu pia ya utendaji kazi kumfikia yeye. Ni mjumbe wa kamati hiyo.
Okay, kwenye nyazifa. Kwenye nyazifa ya imani umetupa. Kwenye chama sasa.
Kwenye chama nilikuwa katibu mwenezi wa chama kata ya Mji Mwema, lakini kwa sasa sina cheo chochote zaidi ya kuwa mjumbe au mwanachama mtiifu. Basi labda niilisha.
Basi. Sasa haina haja ya kuishia hapo, bado tunaendelea. Sasa leo tunajikita ndani ya Chadema. Nimekutafuta kwa sababu kutaka kujua ndani ya Chadema. Wewe kwa upande wako wewe umezungumza demokrasia inapanda, demokrasia ile ndio demokrasia.
Ndio. Ndio.
Unasema wewe kwa upande wako unasema mnyukano, nyinyi mnaona kwa ile ni demokrasia sio mnyukano. Mbona ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba kinatengeneza chuki kwa watu?
Kimsingi kauli yako na maono yako yanaona ni mnyukano, yanaona ni mvurugano, yanaona ni ugomvi, lakini si ugomvi.
Mimi.
Ujue kukua kwa chama popote pale, haya mambo si mageni. Tunayaona hata kwenu CCM kwamba mnapigana hata ngumi. Tuliwaona kina Chegeni na viongozi wengine. Tulimuona Job Ndugai akimtandika mtu fimbo ndani ya chaguzi za chama. Tumeona juzi Kibugumo watu wananyosheana vidole na watu wakisema mabovu sana juu ya chaguzi za ndani ya CCM.
Sasa hapa leo tuko ndani ya Chadema.
Sasa leo tuko ndani ya Chadema. Kadri ya maelezo yako, mimi Kasambala niliyekuwa kiongozi wa levo ya kata ya Mji Mwema, Sasa hivi ni kamanda tu wa Chadema.
Zungumzia ya kwako. Kamanda.
Kamanda wa ukweli mwenye misimamo yenye kusimama na haki. Ukimweka Mbowe kushoto na ukamweka Tundu Lissu kulia, yani sijawahi kupepesa macho, mimi nitaenda kulia kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante, mada ndio inapoanzia hapo hapo. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kufahamu uko upande gani. Sasa naomba unipe sababu 10 au sababu 5 tu zinanitosha za kwa nini humtaki Mbowe, na naomba unipe sababu 5 za Tundu Lissu. Nakupa uwanja wa kwako.
Amina, nakushukuru sana kwa mjadala huu, meza ya mduara kama ilivyo, naiheshimu, lakini pia napenda kueleza kama Kasambala, Muumini mzuri wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kama Kasambala.
Si mfuasi mkereketwa, hapana. Mimi ni muumini kwa sababu ya sera zake, falsafa zake. Kimsingi huwa naamini katika kitu ambacho
Kwani kuna mfuasi na muumini hapa? Mfuasi ni upi, muumini ni upi?
kuna wafuasi wale wanaita chawa ambaye kimsingi hajui mimi sio chawa.
Wewe sio chawa. Sio chawa Mbowe wala sio chawa Lissu.
Normally sio chawa wala sio chawa Lissu.
Twende.
Naamini katika itifaki ya chama, naamini katika falsafa ya chama, naamini katika mwongozo na sheria na kanuni zilizomo kwenye katiba yetu ya chama.
Ndani. Okay. Nipe sababu 5 kwa nini Mbowe umeamua kwamba mpishe Tundu Lissu. Sababu 5 tu.
Sababu ya kwanza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kadri ya jina linavyojitanabaisha, kadri ya jina linavyojitanabaisha, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Inapojita. Nami. Sababu ya kwanza.
Ameshahudumu miaka zaidi ya 20 sasa. Kimsingi ili demokrasia itimilike, alichofanya kinatosha, atupishe. Kwa maana amehudumu, mema aliyoyafanya, ukubwa wa chama aliyoutengeneza mpaka leo ni chama kikuu cha upinzani ukiondoa na vingine, ametufikisha pale alipotufikisha.
Haya, la pili, nataka la pili.
Kwa hiyo anapaswa kidogo apumzike, tuweke nguvu mpya na fikira mpya.
Awapishe. La pili.
La pili ni kwamba Mbowe amehudumu kama mwenyekiti wa chama kwa kipindi chote. Tofauti ya Mbowe na huyu ambaye nafikiria awe bora sasa, Mbowe kimsingi amekuwa na kauli zenye busara. Ni mtu wa busara ukilinganisha na mfumo uliopo, hatuwezi tukafika. Hiyo ni sababu ya pili.
Na nyinyi hamtaki busara.
Busara tunaitaka, lakini busara ya namna gani?
Na maana busara za Mbowe hamzitaki.
Nitakuja kwenye kumuelezea Tundu Lissu ni kwa namna gani busara tunazitaka.
Twende.
Sawa, mimi ni muumini wa busara, muumini wa amani. Sawa, muumini wa mshikamano.
Ndio maana leo umekutana na mimi wanaharakati.
Kwa hiyo hayo haina shida.
Mimi ni chawa wa Samia. Mimi ni chawa.
Wewe endelea kuwa chawa kwa sababu unawaza zaidi tumbo kuliko mambo mengine.
Endelea. Mimi nawaza zaidi fikra kuliko tuendelee kwanza.
Twende kazi. Sawa. Hiyo umeweza sababu ya pili, sawa.
La pili mbili, ya tatu.
Sababu ya tatu ya Mbowe kwa nini asiondoke ni kwa sababu Mbowe kadri ya chama alivyokiweka au alichokifikisha, kweli kama nilivyorudia awali kwamba amekifikisha pazuri, lakini malengo au na mtazamo wa wanachama nikiwemo mimi, kimsingi naona bado hatoshi, kwa sababu falsafa zake na mtazamo yake na anavyokipeleka chama ndivyo anavyokipeleka, lakini tulitarajia tutoke hapo tulipo tusonge mbele. Kwa hiyo sababu hizo tatu na labda tuseme ya nne kwamba tunahitaji busara zake. Sababu tu ya nne, apumzike, yani najiendelee kujirudia sababu ambazo zinafanana, lakini aendelee kupumzika, lakini tunahitaji zaidi busara zake.
Kujirudia.
Kuwa pale inatosha, lakini tuiheshimishe demokrasia ya Tanzania.
La tano.
La tano, kwa mantiki iliyo njema na kwa upendo mzuri sana, tulimuomba, tulijaribu kumshauri kupitia makala mbalimbali ya kijamii humo kwenye ma Facebook na nini, lakini sijajua ana challenge ya kutaka kujua demokrasia ikoje na nini. Binafsi hakuniweka kwenye,
Yaani
hajaniweka kwenye roho, sijaridhishwa na yeye kuchukua fomu.
hujaridhishwa na utendaji wa Mbowe.
Mbowe ametenda
Yaani hujaridhishwa na uchukuaji wa fomu.
uchukuaji wa fomu. Kwa nini? Kwa sababu unapochukua fomu kwa mazingira ambayo tayari we umehudumu, okay, sawa, unajaribu kutengeneza challenge kwa aina ya siasa ya Mbowe, ni siasa kubwa, lakini sitegemei sana kama anaweza kaicheza sayansi ya siasa ikatuletea mafanikio chanya bila mvurugano.
Kwenye mnaamini mvurugano
Unaweza ukawepo, lakini si wa kudumu, mivurugano ya kawaida.
uone
Kwa hiyo sikutaka sana Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wangu, busara zimekuwa zimezidi.
Kwa sababu ana busara nyingi.
Kiwango. Kwa hiyo sikupenda sana, angetumia hiyo busara yake kuiainisha demokrasia kivitendo. Mheshimiwa Lissu, mimi nimehudumu kwa miaka hiyo ambayo inapendeza iwepo, basi naomba nikupe kijiti na we pambana, mimi nitakuwa nyuma yako nikisimama kukuongoza au kufanikisha chama kikisonga, kwa sababu nimekipambania hiki chama kwa muda mrefu, hakijayumba na kimebaki kwenye msimamo ule ambao kipo mpaka leo hii, ni chama kikuu cha upinzani.
Jamani, tuko watu watatu hapa, kila mmoja ana mawazo yake. Huyu ni mwenzetu kutoka Chadema, huyu ndugu yangu ni mkereketo wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Mimi haina haja ya kujitambulisha. Tuko kwanza na ndugu yetu, tukimaliza tutahamia hapa, maana dakika zilikuwa zinatukimbia. Maana tumepewa airtime hii, lazima tuitumie vizuri.
Sahihi.
Sasa nipe sababu tano kwa nini Tundu Lissu unataka awe mwenyekiti. Licha kwa Mbowe umenipa sababu hizi tatu tu, nyingine zote umezirejea.
Tatu, lakini zimejirejea.
Ehe, nataka kwa Tundu Lissu sababu tano au hata zikizidi tano, kwa nini unataka Tundu Lissu au mwenyekiti?
Sawa. Sawa. Nitajaribu kadri ya ufunuo au jinsi maono nitakavyokuwa nayo.
Maoni yako yatakavyokuja.
Tundu Lissu ni muumini wa sheria. Si tu muumini kwa sababu anapenda au mpenzi kama nilivyo mimi, yeye ni mtaalamu kwa sababu ni mbobevu kwenye eneo la sheria alilolisomea. Ni mtaalamu wa taaluma, manake amesoma kwenye eneo hilo.
Ndugu yangu, tumesikia kwa upande wake amezungumzia mambo ya upande wa uchaguzi wao wa ndani na pia amejaribu kidogo kuituhumu Chama cha Mapinduzi. Wewe ni kada tu wa kawaida, wala si kiongozi wa chama na wala sio kiongozi wa chama, ni kada, ni kada. Kila mmoja ana nafasi yake katika chama.
Sasa
Na hapa tuzungumzi kama viongozi. Mimi kwa upande wangu naendesha tu hichi kipindi, lakini ni mwanaharakati. Kitaaluma ni habari, lakini hapa tunaenda kama majadiliano. Kwa upande wako kwanza tuanzie kwa utendaji mkubwa wa Rais Samia. Tukitoka hapo na mimi nitakupa nafasi ya kuweza kumuuliza maswali huyu mjomba. Nakupa wewe nafasi ya kuweza kumuuliza maswali huyu mjomba. Kwanza tupe kidogo kuhusu, kwa sababu ameigusa serikali. Najua amekugusa wewe. Amemgusa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ushanifahamu, amekugusa wewe. Sasa ninachokitaka ni nini hapa? Ninachokitaka hapa utueleze kwa ufupi kabisa vitu ambavyo alivyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, alafu nitakuruhusu umuulize maswali Bwana Kasambala. Mwishoni tutakuja kumalizia kwenye hoja yetu ya msingi ya nini? Ya kilichotuleta zaidi hapa kati ya Mbowe na Lissu. Okay?
Kwanza mimi naitwa Manzi Sulemani Mfaume Rashid. Kwa majina mimi natokea kwenye taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajishughulisha hasa na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Nikianza kumzungumzia rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mambo mengi nimemsikia ndugu yangu kaka yangu hapa Bwana Kasambala akiongea, lakini niseme tu kwamba ukitaka demokrasia, ukitaka uongozi bora, ni haina kitu kingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema hivyo? Wote tutashuhudia na hata Bwana Kasambala anashuhudia hapa. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi wa kwanza kabisa ambaye aliwahi kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kinacholea demokrasia Tanzania. Tendo la Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuhudhuria katika mkutano wa wanawake wa Chadema Bawacha
Bawacha. Bawacha vile?
naiba wake
Bawacha.
siku ile, kiukweli mimi nilisisimkwa na mwili, nilisisimkwa. Nikasema huyu mama ama kweli ni mama wa demokrasia na huyu mama ni kiongozi. Haikuwahi kutokea, na ile ni historia kubwa katika siasa za nchi yetu ya Tanzania. Ile ni historia kubwa sana, haikuwahi kutokea. Mama yule alihudhuria na ye mwenyewe aliwahi kusema kwamba ndani ya CCM kuna watu waliompigia makelele, kwa nini ulifanya hivi? Na ndani ya Chadema kuna watu walimpigia kelele Mbowe pamoja na wanawake wale kwamba kwa nini mlimkaribisha Daktari Mama Samia ambaye ndio chama tawala na sisi kama wapinzani wakuu mmemkaribisha katika kikao cha baraza la wanawake, kwa nini? Hizo shutuma zilitoka sehemu zote mbili, lakini mama akusikia hayo maneno, na huyu bwana Kasambala leo anavompiga Madongo, huyu bwana Mbowe ambaye yeye ni baba wa busara.
Wa chama.
Mimi namuita ni mzee wa busara. Kama mwenyewe anakubali kwamba ni mzee wa busara na akubali atoke, anataka tu akae pembeni, lakini yule ni mzee wa busara. Na hii nchi yetu ya Tanzania kama alivyosema mama inaendeshwa kwa maridhiano, kwa kuvumiliana. Hiyo ndo uasisi mkubwa wa hata viongozi wetu, baba wa taifa na Abedi Karume ndo walotuachia. Sasa niseme tu kifupi kuhusiana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan aliikuta hii nchi kama vile imejifunga. Lakini alifungua kwa ndani ya nchi, ndani ya chama na hata nje kimataifa. Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuruhusu mikutano ya ndani katika vyama vyote vya upinzani kwa muda.
Vya upinzani. Ambapo bwana Kasambala vitu hivyo havikubali yeye hivyo.
Labda anaweza kuwa anafanya makusudi tu, kwa sababu anaweza kuwa kama vile ni katika kupinga. Unajua mtu anasema asidi ana sababu.
Kwa hiyo Kasambala ni hasidi.
Asidi sijasema Kasambala moja kwa moja, ila anasema tu asidi ana sababu kawaida. Yeye akiwa na jambo lake la kupinga au la kukosoa, basi ataamua tu aseme vyovyote vile. Lakini mama alifungua nchi kitaifa na kimataifa. Tulishuhudia mama alienda kurudisha uhusiano wa kimataifa na nchi za nje. Alisafiri nchi nyingi barani Asia, alikwenda barani Amerika, Ulaya, ndo na ndiko alikokwenda kukutana na Tundu Lissu. Maana mama alifanya juhudi baada ya kwenda bara la Ulaya ili mradi akaonane na Tundu Lissu.
Mwangalie kabisa huyu, mwambie, mwambie kabisa, mwangalie huyu.
Na alikwenda na alimuona Tundu Lissu na alimtakia pole na alimwambia, bwana rudi tuje tukae tujenge nchi yetu kwa pamoja. Na Tundu Lissu kweli tulimuona alirudi na alipokelewa na wana Chadema. Na ikumbuka hiyo siku kwa mara ya kwanza kabisa alikuja.
Kasambala anayaona hayaoni?
Huenda kuwa anayaona lakini labda anafanya mwenyewe makusudi. Mimi siwezi kujua, siwezi kumsemea bwana Kasambala, lakini mimi namkumbusha tu vitu ambavyo vya msingi kabisa alivyovifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hata kwamba Watanzania wote sasa hivi asilimia nyingi, maanake wanasema haikosekani watu wengine, lakini asilimia nyingi tunamuunga mkono. Tunamuunga mkono kutokana na matendo yake. Alienda Marekani, alisafiri na wafanyabiashara wengi sana ambao kule aliwakutanisha na wafanyabiashara wengine kwa ajili ya kuitakia fursa nchi yetu ya Tanzania, kuwakaribisha wageni na kuhakikishia usalama wao. Na kweli baada ya muda ndio tuliona hawa watu wakina DP World waliweza kuja na uwekezaji wao tunauona kwa kweli, na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na uelewa wa hali ya juu na kuwaelewa Watanzania wanataka nini. Labda mimi ningemshauri tu bwana Kasambala, ningemshauri tu bwana Kasambala kwamba ayaone yale mazuri yanayofanyika na amuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan tukiisemea kama hiyo demokrasia, tukiisemea mambo ya maendeleo ya nchi, tunaona ukipita leo nchi nzima maeneo ya shughuli za ujenzi wa barabara na mengineo yanaendelea.
Muulize maswali. Nataka muulizane wenyewe maswali.
Huo ni ukweli usiopingika. Tumeshuhudia treni ya mwendokasi na mwendokasi mpaka Morogoro mpaka Dodoma, na sasa hivi ujenzi unaendelea tena, nafikiri stability studies zinafanyika kuelekea Kigoma na kuunganisha nchi za jirani kama vile Burundi, Rwanda, Kongo,
Kasambala yaone yote?
kuelekea huko kote.
Kasambala anaona yaone?
Hizi zote ni juhudi za
Ngoja kwanza subiri amalize.
Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuta elimu bure mpaka form 4. Yeye ameweza kuongeza 5 na 6. Hii yote ni kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan, nikisema kwa muda mfupi mazuri yake kwa kweli ni mengi.
Huwezi kuyamaliza.
Nakumbuka juzi kati Daktari Samia Suluhu alichukua wasanii na kwenda kuwakutanisha na wasanii wakubwa nchini Korea, akina Mona Lisa na wenzake. Lengo kubwa ni kuwaongezea uwezo wale vijana ili kazi yao iende kimataifa, iwe ni ajira, kiwe ni kipato. Sasa pale Kazi kwao vijana kina Steve Nyerere na wenzake kuweza kuongeza sasa juhudi. Mawasiliano yale mshapewa Korea na mshakutana na watu kule. Sasa msizubai. Tunaomba muwakaribishe wale huku Tanzania na wao waje ukutane nao, basi muwaoneshe wapi tutengeneze na sisi Hollywood yetu, kama ni Bollywood au vyovyote, kwa sababu wenzetu Nigeria wanayo Nollywood, Wamarekani wanayo Hollywood, huko India wanayo Bollywood, basi na sisi tuete yetu kama ni Bongowood tuwe nayo hapa. Hao ndio watu wa kushirikiana nao. Sasa unataka kiongozi wa kiasi gani katika hayo? Kiongozi ndio huyo anayafanya yote hayo katika nchi yetu.
Haya.
Mimi nafikiri
Sasa hapo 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 nitaka nifanye kitu kimoja sasa.
ni sawa. Ndio.
Tumeweza kuyasikia mazuri ambayo ameyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan na wote tumekuwa mashahidi, licha Kasambala kwamba alishazungumza kwamba rais huo ni wajibu wake yeye kufanya. Ushanifahamu kwamba hata asipopongezwa sawa, lakini binadamu wote, hata Kasambala nyumbani kwake anapofanya vizuri akipongezwa automatically moyo wake utajisikia tu vizuri. Sasa mimi nataka nikupe nafasi wewe ya kuweza kumuuliza maswali Kasambala.
Ndio. Ndio.
Ushanifahamu? Wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi, huna nafasi yote ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Na wewe ni kada wa Chadema na hana nafasi yote ndani ya Chadema. Utamuuliza maswali kutokana na uchaguzi unaendelea ndani ya chama.
Ndio.
Kwa nini wewe nina imani umekubali uongozi wa Mbowe. Na kwa jinsi ulivyozungumza hapa nikielewa kwamba Mbowe ana busara kuliko Tundu Lissu.
Ndio.
Yeye anaamini zaidi Tundu Lissu ana busara kuliko Mbowe. Sasa tuingie kwenye mjadala huu sasa, kwa sababu hicho kilikuwa cha mwanzo kwa ni kama ni utangulizi. Tuingie kwenye mjadala huu, tuna kama dakika 15 kutoka hivi sasa. Kwa upande wako wewe, una lipi la kumwambia Kasambala? Kwa sababu nikikuangalia wewe angalau kidogo unamuelewa Mbowe kuliko Tundu Lissu. Una lipi la kumwambia Kasambala? Nataka mjibishane hoja kwa hoja.
Mimi ninalotaka kumwambia Bwana Kasambala ni kwamba tulishuhudia Tundu Lissu alikimbia nchi kwa muda mrefu sana hapa, na hata siasa zake ni zile siasa tuseme kwa watu hao wa kidini wanasema kuna zile siasa kali. Ni siasa kali sana. Lakini tukisemea siasa kali hizi kwa Tanzania sisi tumezoeshwa na kitu ambacho tunakijua ni maridhiano, uelewano, upendano na utani, matani. Na ndio maana hata leo tuna timu zetu za mpira Simba na Yanga, hawa ni watani wa jadi tunawaita miaka na miaka.
Na hapa naweza nikajazia kama hivi hapa tumeweza kukaa na Kasambala kwa sababu ya Chadema aliyotengeneza Mbowe, ndio maana Kasambala akaweza kukaa hapa. Ingekuwa Chadema aliyotengeneza Tundu Lissu, anayoitaka yeye Kasambala ambaye ni ya Tundu Lissu, tusingeweza kukaa hapa. Twende endelea, afu utakuja kujibu Kasambala.
Yes. Sasa nataka nimueleze kwamba Bwana Kasambala, Tundu Lissu tunavyomjua sisi ni mtu mwenye siasa kali kama unavyojaribu kusema hapo, kusema kwamba eti watafikia malengo kwa utawala wa Tundu Lissu. Mimi ninachojaribu kuwashauri, na hicho mtakuja kukiona, Chadema ndio inakwenda kufa. Kama utawala utakuwa, mimi siwapangii, lakini kwa mustakabali wa demokrasia nchi yetu ni mara 10 awe mtu mwingine yoyote wa kuweza kuchagua hapo. Kama mmeamua kubadilisha uongozi, basi akae mtu mwingine, lakini sio Tundu Lissu. Tundu Lissu kwanza, yeye hajali nchi, yeye anachojali ni maslahi yake binafsi. Kwa sababu ninavyosema hivyo kutokana na nini? Amesema bwana Tundu Lissu yeye ni mwanasheria. Lakini mimi kama ningekuwa mimi ni mwanasheria, nataka hiyo niwaambie kabisa watu hawa wa upinzani. Mimi cha kwanza ili niwafuate wananchi kuwaambia kwamba nawataka niwaongoze, cha kwanza mimi ningekuwa na college. Ningefurahi sana kuona kwamba Tundu Lissu angeitumia elimu yake kwanza
Kuwanufaisha Watanzania.
kuwanufaisha Watanzania katika kutoa elimu. Angeweza kuzalisha hata vijana kadhaa na kungekuwa na pale Antipas Lissu Law School College au Academy, vyovyote vile itakavyokuwa. Angekuwa nayo hiyo, na yeye mwenyewe ndo akawa mwalimu pale, anatoa madini mle ndani, anafunza vijana wa Kitanzania kuweza sasa kupita mitaani na kuweza kuitetea Tanzania, kuwaelimisha vijana waliokuwa wengi mitaani kwa simamia kisheria. Wakina mama wajane tunaona wengi sana wanadhulumiwa sheria, wanadhulumiwa haki zao na vitu vingi. Tukishuhudia watu kama watu Tundu Lissu wakitetea wao maslahi yao binafsi. Sasa angekuwa labda ana iko chuo au hiyo college ya kuweza kusema kwamba bwana, mimi nimemfundisha fulani fulani, jaji fulani, Nani fulani wa sheria, mtu fulani wa sheria, wao wote ni zao la wanafunzi wangu. Leo mimi naombeni uongozi, labda Watanzania wangeweza kuwasikia, lakini sio tu kwamba kwa kusema mimi ni mwanasheria niwe leo kiongozi alafu nitawafanyia hiki hiki. Kuna usemi mmoja wa rais mmoja wa Marekani, John F. Kennedy, aliwahi kusema kwamba usiseme nchi itakufanyia nini, sema wewe nchi utaifanyia nini au umeifanyia nini. Nitaka Tundu Lissu tu pia aseme kwamba mimi nimewasomesha Watanzania elimu yangu ya sheria na sasa wanasaidia 1 2 3. Sasa asianze tu yeye kuanza kusema kwamba Tanzania ianze kunilipa mapesa yangu, ianze sijui kutaka kuongelea mambo ya pesa kulipwa lipwa. Hii sidhani kama uongozi wa Tundu Lissu utakuwa na tija katika hiyo, ukiangalia future ya Chadema. Sidhani sana, lakini tumwachie Mungu tuone.
Haya, sasa hapo tunataka tumpe mic, lakini mimi kwa kuongezea kwenye kauli yako kuhusu swala la kisheria, kama tumeona mama, kuna kambi nyingi sana ambazo waziri wa katiba kitu kama hicho na sheria, tumeona katika mikoa watu wanakwenda kusaidiwa kwa msaada wa kisheria ambao uliotolewa na serikali, ambacho nilichokizungumza Tundu Lissu laiti kama angekuwa kama anaitumia vyema taaluma yake na wananchi wakashawishika kwake, na maana angeyafanya mambo. Lakini tukiangalia Dr. Samia sio mwanasheria, lakini ameamua kufanya hichi kitu kinafanyika. Sasa Kasambala, tujibizane kwa hoja kiustaarabu.
Amina.
Maneno makali hatuyataki, tunatoa tahadhari kabisa. Maana Chadema mchelewe kuwasha moto hapa.
Hapana,
Sio kama tunakushambulia, tukushambulie. Kila mtu na msimamo wake kwenye ya hoja.
kimsingi tusimame kwenye misingi ya hoja.
Kakaangu Kasambala mtu mstaarabu bwana, hawezi kuwa hivyo. Mimi namtetea huyu mstaarabu sana. Na nikupe tu siri, amenidokeza kwamba anakubali mambo ya Mama Samia, anakubali.
Anakubali?
Lakini mdogo mdogo anasema. Kwa hiyo wala hana shida.
Twende, haya twende.
Aise, kakangu, nakushukuru kwa aina za kauli yako, naheshimu mawazo yako.
Msiwe na wasiwasi, hakuwezi kuchuka moto.
Hayo ni mawazo yako pamoja na ubonge ulionao na hali ulionayo.
Mabonge yote yamekutana.
Jamii ikikutazama inaona mtu kweli, lakini mimi naweza nikasema pasipo kificho ni sehemu ya wale chawa wa mama, ni sehemu ya wale chawa wa mama, yawezekana hiyo.
Na wewe ni chawa Lissu kwako. Je, yale mambo aliyoyafanya Daktari Samia kuwarudisha wapinzani amekosea, amepatia?
Kimsingi amekosea, amekosea scenario kinadharia, anapaswa kibinadamu, anapaswa,
Kwa hakupaswa kurejeshwa. Ngoja kwanza, hakupaswa kurejeshwa, kuwarejesha. Sasa anauliza amekosea, amepatia?
amepatia kibinadamu.
Amepatia nani? Rais Samia kuwarejesha wapinzani wamepatia. La mwisho, Mbowe na Lissu unalala kwa nani?
Nalala kwa Lissu asubuhi mapema.
Kaka, Mbowe na Lissu unalala kwa nani? Kwa hiyo ni mwanachama wa chama kingine kabisa, lakini angalau kwako ni nani akipata nafasi itakuwa vizuri?
Mimi nilikuwa naona mzee wa busara angalau,
Mbowe ambaye alimsema ni mzee wa busara.
mzee wa busara angalau kidogo.
Jamani, sina la ziada.